Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na Surat Al Mulk, tafsiri ya Surat Al Mulk. Tumebakisha aya tatu za mwisho, 28, 29 na 30. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya aw rahimana faman yujiru al-kafirina min 'adhabin alim. Qul huwa ar-rahman Qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Naam. Aya 28 tumeelezea jana kwa kiasi cha kuelezea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ara'aytum in ahlakani Allah, sema waambie, muonaje? Wache wao wakupe sababu, niambieni. Qul ara'aytum in ahlakani Allah, in amatani Allah, mnaonaje? Haya, niambieni, ikiwa Mwenyezi Mungu atanihiliki, atanifisha, kuniondoa duniani, mnaonaje? Niambieni fikra zenu nye makafiri. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, pamoja na wale waliokuwa nami, wale wanaonisaidia katika kazi hii, walioamini wakawa na wao wanalingania wenzao. Lakini makafiri Makureish walikuwa hawataki kabisa hata kusikiliza mawaidha na maonyi na yale ambayo wanalingania waumini. Kwa hivyo wanauliza swala hili, ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kutuondoa sisi duniani, mimi na watu walioamini pamoja na mimi, ikiwa ndio tutokezee hiyo mama hiyo swala fa basi, faman yujiru lkafirina, faman yujiru lkafirina, ni nani huyu atakayewalinda makafiri? Min adhabin alim, kutokana na adhabu chungu. Tena adhabun alim imekuja bisighat nakira, haijatiwa aladhab alalim, alif lam alif lam, yani kusema adhabu aina maalumu. Adhabun alim, adhabu isiyojulikana. Na kitu kama hivi kisichojulikana, basi unaweza ukaifikiria ukubwa zaidi kuliko vile ilivyo. Adhabu alim kali sana. Naam, inapokuja mfumo wa kwamba nakira inakuwa adhabu fadhii shanii, kama wanavyosema Kiarabu, kali sana ya kutisha. Faman yujirani, hii kauli faman yujirani nani? Faman nini nasema hapa faman yujiru alkafirina, hata hajasema faman yujirukum, nani atakayekulindeni nyinyi? Atakaolinda makafiri nani? Na wao hawataki kumwamini Mwenyezi Mungu Warahman, hawataki kumwamini. Nani atakayekulindeni? Binadamu katika dunia hii anaogopa kila kitu, jinsi binadamu alivyokuwa dhaifu. Wa khuliqa linsanu dhaifa, ameumbwa kuwa ni dhaifu, chochote kile kinamtisha, anaogopa kila kitu, anaogopa kutafunwa na nge, Anaogopa kudundwa na mwiba wa nyuki, anaogopa vitu vingi. Leo anaogopa pia mnyama yote mkali asimtafune, anaogopa nyoka asimtafune binadamu, anaogopa kiza, na kila kizidi kiza kikiwa kikubwa basi anazidi kutishika. Akisikia radi binadamu anaogopa, akiona umeme tu anashtuka, jambo lolote linamshtua. Hebu binadamu huyu afikirie uko anakokwenda mbele safari, kitu cha mwanzo anaingia kwenye kaburi. Akiondoka duniani, kitu cha mwanzo kwenye kaburi, na baada ya kaburi, wallahu wahdahu aalam, kwenye kaburi. Hebu wewe mwenyewe tizama siku unaoshuka kaburini, halafu tizame utaona nini? Utaona kiza, kiza totoro. Lawajadta dhalama alqabr la yuqaranu bi ayi dhalam, kiza cha kaburini hakiwezi kulinganishwa na kiza chochote kile. Ndio wazee wetu karne baada karne wako humo. Tizama babako, tizama babu yako, tizama bibi yako, tizama babu wa babu yako, wamepitisha muda, miaka inakwenda, na wao wako katika kaburi huko chini, wako katika kiza kabisa. Wewe huwezi kustahimili. Mahma ishtadda sawadu llail, na uwe weusi kiza cha totoro, kwa na wewe unakwenda katika ardhi fa fi samaa nujum alo mbinguni kuna nyota zinakupa leo mwangaza mdogo wa kukupa hope kidogo. Fa fi samaa nujum, ama fi alqabr falaysa hunaka nujum, katika kaburi hakuna nyota za kukupa mwangaza. Walaysa hunaka dhiya, hakuna mwangaza wowote huko katika kaburi. Dhulma baada dhulma, kiza ambacho wanasema dhulmatun tutfiu shamsa dunyana, kiza ambacho kinazima kabisa jua la dunia yetu hii. Iliyokisha mchanga ukafunika, basi mshazuia la jua wala mwezi wala nyota wala hapiti kitu, kiza imezima kila kitu. Wallahi hatari. Mtu akayafikiri udhaifu wetu binadamu, kaumbwa dhaifu, wa khuliqa linsanu dhaifa kama alivyosema. Wa kathiran ma nazala linsanu alqubur, mara nyingi wanaposhuka katika makaburi wakaona kila aina ya vidudu hasharat, wanakimbilia mbio kiwilili kinachowekwa, wala hakuna anaweza kuwakataza wala kuwaua. Wafanye nini? Wewe unafikiria kwamba wewe utamuua mdudu huyu huyo huko ulikuwa chini maiti, la yashur khalas, kisha kwa si mtu wako ulikuwa wa karibu kabisa, kisha kwa maiti asiyehisi, la yashur bi shay. La wallahi, wadudu hawa tunaona mijoka wakati mwingine tunasikia, huwezi kufanya chochote, ulibakia utoke mbio ufunike kaburi mwende zenu, na nyinyi mnaondoka huku, na yeye anasikia kwato na viatu vinalia na watu wanaondoka, mmembakisha yeye na amali zake tu. Wewe unaondoka, fikiria siku yako nayo utakapokuwa kule chini. Tunaondoka sisi, lakini yeye utamwona katika hali gani huyu? Wale wadudu waliokuwa chini watafanya nini? Wanaanza kumtafuna, mkono hautikisiki, miguu haitikisiki, kila kitu kishapoza, mwili wake wote hauna haraka. Anasikia, anasema na anaona na anahisi hayote hayo. Anaulizwa na anajibu, man rabbuka ma dinuka. Anaulizwa, anatakiwa ajibu. Wangapi walikuwa katika makuburi? Karne baada ya karne zimepita, wahum fi quburihim wama antum biasma minhum, kama alivyosema Mtume saa sallam katika vita ya Badr. Mtume, ya Rasulullah, unazungumzia na kina Abu Jahil na nani? Akaambia wanasikia kuliko nyinyi lakini hawezi kujibu. Wama antum biasma minhum. Naam, hebu fikiri yote haya halafu tizame, faman yujiru lkafirina min adhabin alim, nani atakayewalinda wa makafiri na adhabu kali? Ama wewe ya Muhammad, waambie wajibu hivi, kul huwa arrahman.
Huyo mnamkataa nyie kumwamini, basi sisi huyo ndio Rahmanu amanna bihi. Qul huwa arrahmanu amanna bihi. Qul, sema waambie, wewe bado unaendelea kuwalingania na kupinga kwao na jeuri zao na kili zao na kibri yao, lakini waambie nani atakayekulindeni? Wayajue uzuri, iwe ni hoja kwa wao siku ya siku, asije akasema hatujaambiwa. Qul huwa arrahman amanna bihi, ikiwa nyinyi hamtaki ulinzi wa Mwenyezi Mungu, faman yujiru lkafirina min adhabin alim, na Mwenyezi Mungu hataki kukulindeni, atafuteni mlinzi mwingine asiyekuwa Allah. Faman yujiru lkafirina min adhabin alim, adhabu kali inasubiri, adhabu ile ya kaburi kama tunaeleza hapa sasa hivi, na kabari ma baada alqabr, baada ya kuwekwa kaburini na kufufuliwa na kusimamishwa na sirat na adhabu ya huko na joto la huko na moto unaosubiri wa milele. Haya yote haya, faman yujiru lkafirina min adhabin alim, hakuna kutaka salama ila umwamini Allah. Qul huwa arrahman amanna bih. Huwa arrahman, naam, arrahman, arrahman alladhi khalaqa alinsan, alimuumba binadamu birahmatihi, kwa rehema yake. Alladhi allama alquran, ambayo amewafundisha watu, amewapa hidaya katika Quran. Arrahman alladhi allamahu albayan, alimfundisha na kumbainishia kila kitu anachokihitajia binadamu kwa rehema zake. Huwa arrahman alladhi ja'ala lana ash-shamsa wal-qamara bihusban. Naam, Mwenyezi Mungu kwa ufupi, Allahu nuru samawati wal ardh, rehema zake zimeenea kila pahali. Wa rahmatuhu wasi'at kulli shay. Arrahman alladhi ashraqa alwujud kullahu binuri rahmatihi, ameupa mwangaza existence yote kuwepo kwa ulimwengu huu kwa nuru ya rehema zake. Mwenyezi Mungu huwa Arrahman, qul huwa Arrahman. Kadri utakavyosema kuhusu Rahman, basi hujaipa haki yake Rahman. Arrahman wahaba laka alhaya, kila kitu alichokifanya Mwenyezi Mungu basi kwa rehema zake Arrahman. Wewe ukijitizama, ulikuwaje katika tumbo la mamako, ulikuwa vipi na umetoka duniani vipi? Huko tumboni mwa mamako ulikuwa ukiishi vipi na hapa utakuja kuishi vipi? Huko tumboni kwa mamako unakunywa, unapata wapi chakula? Uchafu wako unataka kutoa unaupeleka wapi? Lau ungelitoka uchafu wake ule kama tunavyotoka sisi hapa, unatafuta choo na unakifungia kila siku, hata harufu inakutisha utaki. Sasa ingelikuwa miezi mingapi? Maana kishaanza kuungika viungo vyake, organ zake, baada ya miezi 4 mfano, 5, 6, 7, miezi mingapi? 5 mingine inayofuatia. Haya yote haya anataka kula chakula anakipata wapi? Choo akipeleke wapi? Lau kilitoka kidogo tu basi ingesababisha sumu katika mwili mzima, akafa mama mtu. Kimezuiliwa vipi? Uliza, tazama rehema za Mwenyezi Mungu, huwa Rahman. Halafu unakuja unatoka tena, una maisha mengine, unajua kufungua mdomo na kunyonya, choo chako kinatoka mbio mbio, kinakwenda kutupwa huko. Mwenyezi Mungu kahifadhi mwili wa mama wakati uko tumboni. Alafu mtoto huyu anajua namna gani vya kutaka chakula chake, na kile chakula chake namna gani kinabadilika kwa mujibu wa matakwa yake. Huwa Rahman, huwa Rahman. Maziwa anapoanza kunywa siku za mwanzo, mtoto ndo kwanza kuzaliwa, wanasema maziwa yake rangi ya manjano, na kila miezi ikipita na inabadilika rangi ikawa meupe, na inakuzidi calcium ndani yake. Mtoto akitaka kuota meno na kuanza kutaka mifupa yake iwe migumu, Mwenyezi Mungu ajalia maziwa yale yanajirakibisha kwa mujibu wa matakwa ya mtoto. Arrahman, kadri utakapofikia Rahman. Hebu tizama hali ya hewa, temperature yake Maziwa kwa mujibu, kila kwa mujibu wa haja ya step by step anakwenda. Tazama rehema Mwenyezi Mungu inavyomchunga tokea mimba inaanza kushika mpaka anakufa mtu yuko katika nini? Min ayi shay'in khalaqa, min nutfa khalaqahu faqaddarahu, kamkadiria nutfa tu kaanza, thumma sabila yassara, kamsahilisha njia, thumma amatahu faaqbara, kisha ndo akamfisha akamtia kaburini. Je, umewaidhika katika muda huu? Umejua kwamba Rahmani alikufanyia yote haya ambayo sisi tumemwamini, amanna bihi, huwa Rahman. Maisha yote jinsi yalivyokuwa madogo, maisha mafupi. Hata katika hii aya tunazosoma sasa hivi, maisha yote yametiwa katika aya mbili tatu hizi, Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kamuumba akamkadiria kila kitu, thumma sabila yassara, njia akamfanyia nyepesi, thumma amata, ikisha baada hapo akamua, fa akbara, akamzika kaburini. Tena subiri mpaka anapotaka Mwenyezi Mungu kumfufua, thumma idha shaa anshara. Binadamu anakuwa jeuri, kalla lamma yaqdi ma amara. Kwa hivyo huwa Rahman, qul huwa Rahman, mwingi wa rehma. Umekuja katika ulimwengu huu namna gani? Upo katika mtihani. Hapa tuliposema qul huwa arrahmanu amanna bihi, kama inajibiwa swala faman yujiru alkafirina min adhabin alim, waambie Muhammad, mkitaka njia ndio hiyo, huwa Rahman, muaminini. Kama kwamba inajibu swala kule faman yujiru alkafirin, usiwache wakapotea, wajibu wapate kujua. Qul, sema ya Muhammad, qul, sema waambie, huwa Rahman amanna bihi wa alayhi tawakkalna. Unaposema amanna bihi bimaana kwamba yenyewe msikilize makafiri, sisi tumemwamini, hatujamkufuru kama kufuru yenu nyie mlipomkufuru na kumkataa kakufurukum. Taib, hilo moja kwamba ilipokuja kul huwa arrahmanu amanna bihi, kulinganisha na nyie faman yujiru lkafirina min adhabin alim, sio faman yujirukum wa yujirukum nani? La, wala kafiri wenye sifa za kufuru, sifa zao za kufuru. Amanna bihi, tumemwamini. Kwa nini sije mfumo wa tawakkalna alayhi? Amanna bihi wa tawakkalna alayhi. Kama mtu anaandika ataandika hivyo, lakini Mwenyezi Mungu anasema amanna bihi wa alayhi tawakkalna. Au tungeleta mfuko qul huwa arrahmanu bihi amanna wa alayhi tawakkalna, zio namna moja sambamba, au sio? Bihi, yeye tu ndiye tumwamini na tumetawakkal kwake yeye, kwake yeye tu tumetawakkal. Taban mfumo wa amanna bihi wa bighairihi labda itakuja, la haiji bighairihi, taelezea kidogo hapa. Lakini unaposema wa alayhi tawakkalna biikhtisas, yani khasatan lahu, tumetawakal kwake yeye tu tunatawakkal. Tayeb, kwa nini basi sio bihi amanna iwe yeye tu tunamwamini? La, kwa sababu amanna bihi na zinakuja na nguzo zake nyingine, amanna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa amanna bil qadari khairihi wa sharrihi. Hizi zote zinakuja pamoja na amanna. Ndio kwa maana imekuja mfumo huu amanna bihi moja kwa ajili ya kwamba nini, amanna bihi, na pamoja na nguzo zake ametuamrisha tuamini, arkanul iman sita. Na pia kwa sababu inawajibu wale faman yujiru kafirina, la masisi amanna billahi, nyinyi msitaka kuamini. Kwa hivyo huyu mfumo wa amana bihi lazima iwe amana bihi, lakini ya pili sio watawakkalna alayhi, kwa sababu ingelikuwa natawakkal alayhi wa natawakkal ala ghairihi, na mwingine bila alayhi bas, kama tunavyosema naabuduka wa nasta'inu bika, la na mwingine pia utakwenda utaomba, utakwambia nimekwambia tunakuabudu, lakini haina maana kwamba siabudu mwingine. La, iyaka bas naabudu, wewe tu tunakuabudu, wa iyaka nasta'in, na tutategemea msaada kwako wewe tu basi, wala si kwa mwingine. Kwa hivyo hapa inapokuja masala kwamba nini amanna bihi, ni mfumo uliokuwa ambao ndio sahihi sasa Kwa sababu unamwamini yeye na kila alichoamrisha tukiamini. Wa alayhi tawakkalna, hatutawakkal kwa yoyote ila kwake. Bas tafwidhu al-amri ilayhi, jambo lako lote unamwakilisha Mola wako na Mwenyezi Mungu ukimwakilisha atakuridhisha na atakupa riziki zake, na wewe unatakiwa umwakilishe yeye, uamini na kukubali na uridhike biqadaihi wa qadarihi, kwa sababu katika nguzo za imani chochote kinachokutokezea basi ujue hivi ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye kujua zaidi. Kwa hivyo nini alama ya ukweli wa tawakkul yako? Ukweli wa kutawakal kwako ni sidqi tawakkul, basi lazima uridhike kwa kile kinachokutokezea, kwa natija yote useme naam. Sio leo unafanya biashara natawakkal ala Allah, nafanya mkula hasara, lakini ndio nimetawakkal ala Allah na kula hasara. La, Mwenyezi Mungu anajua kwamba faida yako wewe hasa kwa madha umetawakal, atakuridhisha, kakupa hasara maksudi kwa malengo unayajua, atakaokuambia akufunulie Mwenyezi Mungu akwambie uridhike biqadai llahi wa qadarihi, lazim, kwa sababu unachokiona wewe ni kinyume na vile ukweli wa mambo ulivyo, ni kinyume na vile Mwenyezi Mungu alivyokupangia kwa rehema zake. Huwa Rahman atakupangia ovyo, lazima akuridhishe wewe. Kuridhisha kwako ni kula hasara kwa safari ile, biashara ile, au sio? Na hujui, mwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu. Jaribu tena mara pili, utazame zile hasara yote atakuletea mara pili faida yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amanna bihi wa alayhi tawakkalna, utawakkal kwa kila jambo na tumtegemee peke yake. Fasatalamuna qul huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna fasatalamuna man huwa fi dhalalin mubin. Basi mtakuja kujua. Sawfa tati alayam, zitakuja siku. Wa dunya umruha qasir, dunia umri wake la mfupi sana. Naam. Fasatalamuna, hajasema fasawfa taalamun. Sawfa taalamuna, mtakuja kuona baadaye, lakini satalamuna, ufupi wa saufa, dalili ya kuonyesha a very near future, mustakbal alqarib, kama alivyosema taati alayam, zitakuja siku zake. Hapo ndo tutapojua saufa taalamun, hapo ndo tutapojua fasataalamuna. Na dunia yako wewe ni fupi zaidi kuliko umri wa dunia hii, kwa sababu umri wako wewe wa muda usiofika miaka 100. Karne ardhi hii na maumbile yote wanakisia wenyewe wanasayansi, wanasema ni bilioni 13.5. Yeah. Bilioni ngapi? 13.5 billion years. Akisia wanapokisia, Mwenyezi Mungu hajamfunulia mtu namna gani alivyoumba na wakati gani. Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo. Akasema kuhusu mashetani, kaambia Mwenyezi Mungu hajachukua msaada wote kwa shetani. Ma khalaqtu, anasema nini katika surati Al-Kahf tukisoma, anasema aya ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim, sijashuhudisha nilipokuwa naumba mbingu na ardhi wala nilipokuwa naumba wenyewe. Kuna mtu kajiona nafsi yake alivyoumbwa, hajaona, wala hata jina pia hajachagua mwenyewe, kachaguliwa na wazee wake. Ma ashhadtum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha almudhillina adhuda, wala sio mie wa kuchukua hawa wenye wapotezaji watu mashetani hawa, ikawa ndio wasaidizi wangu wanisaidie katika kuumba, abadan. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba na muda alioumba mdogo sana, na alafu mtu akiona mbali, innahum yarawnahu baida, lakini sisi wanarahu qariba, wanaona iko mbali. Tulul amad, muda mrefu Unatia tamaa wa kupenda na starehe za dunia, lakini fasataalamuna, mtakuja kujua. Alkhitab hapa wale faman yujibu kafirina, basi ndio waambiao kul rahmanu, sisi tumeshamwamini na tumetawakal kwake, ama nyinyi msitaka kumwamini na msitaka kutawakal kwake, basi fasataalamuna ayuha alkafara, mtakuja kuona man huwa fi dhalalin mubin, nani alikuwa katika upotofu uliokuwa dhahir kabisa. Naam, aliman akikupa Mwenyezi Mungu basi amekutunikia, ni hiba min Allah. Aliman hiba, waliman rizq min Allah, riziki kubwa sana. Walimanu ni'ma min Allah, min arrahman. Kwa hivyo mtu akija akishaingiwa na imani, pale ndio anapoona yajidu halawat liman, anaona utamu wa nini, wa imani. Kwa hivyo unaposema wewe huwa arrahman amana bihi, ndio qul ud'u Allah au ud'u arrahman ayyama tad'u falahu alasmaul husna, mwiteni kwa Allah, mwiteni kwa Rahman, mumwaminini Rahman na mtawakkal kwake, ili usije ikakusuta aya hii, mtakuja kuona, kwa sababu kuto kumwamini Allah na kuto kutawakkal kwake yeye, basi uje utakuwa katika dhalali mubin tu, utakuwa katika upotofu uliokuwa dhahiri kabisa. Fasataalamuna, kwa wale wanaoambiwa, wale wasiotaka kuamini Rahman na kumtawakkal alayhi, fasataalamuna man huwa fi dhalalin mubin. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman yatikum bima'in ma'in. Qul, sema Muhammad, wamalizie maneno kwa kuambia qul ara'aytum, naonaje, in asbaha ma'ukum ghawra, yakiwa maji yenu haya yamedidimia chini, faman yatikum bima'in ma'in, atakuleteni nani maji yanayomiminika. Alghawr, ghara yaghuru ghawran, ghara yaghuru ghawran, aldhahibu fi al-ardi ab'ad ma yakunu aldhahab, aldhahibu fi al-ardi ab'ad ma yakunu aldhahab, yanayoteremka chini yakadidimia maji chini kabisa. Faman yatikum bima'in ma'in, maji ambayo yanayokwenda, maji ya dhahiran jariyan, kama wanavyosema ma'in bimaana dhahiri, yanadhihirika kuyaona mbele yako, mto unaona, kisima unaona, bir ma'in, maji ambayo nini yako mbele yako, yasiokauka, dhahiran jariyan, maji yenye kwenda. Faman yatikum bima'in ma'in, maji Makureishi walikuwa na wanakuwa na visima viwili taban, cha kwanza alichokichimba Nabii Ibrahim Zamzam, na biri ya pili Maimun ibn al-Hadrami, ni yake ya pili. Huyu Maimun ibn al-Hadrami ndio watu wakitegemea maji sana kwa wale wanaokaa maeneo yale, na wengine wengi wakichukua katika maji ya Zamzam. Na maji haya yalikuwa akiwafaidisha sana Makureshi. Kwa hivyo kwa maji haya kama mnavyojua Zamzam mpaka hivi leo kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu namna gani yanavyotumika, yanavyonywewa na kutumiwa kwa kazi mbalimbali na idadi ya mamilioni ya watu kila siku, na maji kisima kiko pale pale, hakijakauka, hakijabadilika rangi, hakijaharibika. Haya maji haya kama kwamba wanaambiwa nyinyi Makureishi, hayo maji tu basi mngilikuwa hamna maisha, hamna maisha. Mwenyezi Mungu amejalia maji ili iwe ndio maisha ya binadamu. Wajaalna min almai kulla shay'in hayy, kutokana na maji tumefanya kila kitu kiwe na uhai wake. Mvua iliponesha na ukaondoka ukame, wakapata watu kupandisha miti, wakapata riziki zao. Na kila mtu anajua maji yanafanywa kwa gesi mbili, hydrogen na oxygen, lakini binadamu hawezi kufanya. Jua kwamba maji yapo tele, hydrogen oxygen iko tele katika hewa, lakini hawezi kufanya. Mwenyezi Mungu amejalia Katika mfumo wa kuzunguka kama binadamu alivyo, tokea binadamu nutfa mpaka anakuwa mtoto katika tumbo la mama, mpaka anakuja duniani, mpaka anaishi na kukua, mpaka anamalizika kukua, anaondoka duniani na kuzikwa, anakuja mtoto mwingine, ndio hivyo hivyo. Kadhalika haya maji na water cycle yake, water cycle, maji ya katika bahari na katika mito, kwa jua kali inapopiga na evaporate, inageuka mvuke na kwenda juu, inakusanywa, yuzji sahaban thumma yualifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama, kama ilivyokuja katika aya katika sura nini, sura An-Nur. Mwenyezi Mungu kukusanya na kuisukuma na kuiambatanisha haya maji haya yalikwisha kuwa mvuke, yakakaa katika mawingu, akayapeleka anapotaka kupeleka, alafu ikisha akateremsha yalipokul, yakateremka kuwa ni mvua, yakarudi kwenye bahari na yakarudi tena yakapanda juu. Mzunguko wa maji kama alivyoumba Mwenyezi Mungu, water cycle hii Mwenyezi Mungu anatuonesha namna gani rehema zake, kwa sababu ningekuwa hajatokezea water cycle, basi maji yale ambayo yalikwisha chafuka yanakwenda juu pure, yanashuka mvua, maji masafi. Nyie chafueni, yeye atakuleteni masafi. Rahma, huwa Rahman, huwa Rahman, amana bi. Kwa hivyo ikiwa maji haya in asbaha maakum ghaura, maji yakadidimia, msiweze kuyapata, hata mkipeleka mashine zenu hamyapati, mtahangaika, mtachimba mpaka kuchimba, mnashindwa. Faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atakayekuleteni maji yaliyokuwa yanamiminika tu yenye kudhihiri uzuri wake, yako karibu unayapata na kuchota na kuyatumia kwa haja zako. Faman yatikum bima'in ma'in, sema Allah, ni Allah anayetupa, ni Allah anayetupa maji haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha rehema zake na neema zake juu ya binadamu mpaka hadi aya ya mwisho 30 anatukumbusha neema. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.